Wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsun al-arabiyya. Subhanallah, kwa mtu yeyote mwenye akili yake timamu na mtu yeyote ambaye ni msomi katika hii dini, hii mjadala, mtoto wa Bachu huyu alimpiga miereka vibaya sana yule bwana, na akashindwa kabisa kuendelea mbele. Unajua kwa nini? Kwa nini huyu kijana huyu abakie hapo hapo kwenye nukta moja? Na hii nukta moja yenyewe ina matatizo ndani yake. Watu wanazungumzia kuhusiana na kilichoko ndani ya kitabu cha Barzanji. Hatuzungumzi kuhusiana na mwandishi wa kitabu hichi ambaye ni Jaafar al-Barzanji. Hapana, tunazungumzia kilichoko ndani yake. Hiki kilichoko hapa ndani ni sahihi? Ni kweli kwamba mama yake mtume alipobeba mimba ya mtume wanyama waliongea kama wanavyosema katika hii moja katika Barzanji walivyotajwa, wanasema wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsun al-arabiyya. Tena wanyama waliongea kwa lugha ya ufasaha wa Kiarabu. Samaki wakaongea baharini, una habari bwana, mimba ya mtume imeingia. Wanyama, subhanallah. Unajua lau kama hichi ni kitu cha kweli, mbona Mwenyezi Mungu hakutuambia ndani ya Qur'an wala mtume hajawahi kutueleza mambo haya? Kama ni kweli, mbona mama yake mtume hajawahi kuwaeleza watu haya mambo? Unajua ni kwa nini huyu kijana alishindwa kuendelea mbele? Na hii ndio mipango yao ilivyokuwa, eh? Kwa sababu lao angeendelea mbele angekwama. Kuna mambo mazito zaidi ya haya. Unajua miongoni mwao katika kuzaliwa mtume tu, mimba ya mtume ilipobebwa tu katika Barzanji, eh? Kuna kipengele inayosema mama yake mtume alipokuwa anajifungua walihudhuria kwenye kizazi cha mtume wanawake wawili, mama yake Isa ibn Maryam na Asia aliyekuwa mke wake Firaun. Walihudhuria wanawake tukufu. Sasa kama wamehudhuria, mbona mama yake mtume hajawahi kuwaambia watu? Na bwana mtume hajawahi kusema wala Mwenyezi Mungu hajawahi kusema. Hawa watu wameshakufa, vipi wamehudhuria? Alafu anataja maneno ya aibu kwamba mtume alipokuwa anazaliwa sasa ilitoka nuru katika sehemu hiyo. Hii ni kumdhalilisha mama yake mtume maskini. Hii nuru ikaenda ikapiga Shamu nzima. Sham maana yake ilipiga Palestine, Iraqi, Syria. Nimetoka katika sehemu ni aibu hata kutaja. Ndio angekwama hapo sasa. Sasa watu hawajali kumsingizia mtume. Ndio unaona hapa angeenda mbele na mengi mengineo hatuwezi kuyaongelea hapa. Hatuwezi. Watu hawajali kumsingizia mtume na kuleta habari za urongo ndani ya dini hii ili kutetea maslahi yao. Wallahi wao watu wanajua wazi mambo ambayo wanayafanya si mambo ya sawa, wanayatetea kwa ushindani tu, sio kiilmu. Tutawaonesha hawa watu. Unamuonesha nani? Hii dini ni dini ya Mungu. Unataka kumuonesha nani wewe? Wewe hujui kwamba kauli yako hii imewapoteza watu wangapi? Leo angalia kwenye maulidi ilivyokuwa vurugu. Wallahi maulidi sio ile yetu ambayo tulikuwa tukisoma wakati wetu. Sasa hivi maulidi imekuwa ni disco. Sasa hivi maulidi imekuwa ni disco haswa. Watu wanakatika chakacha, wanacheza mziki ya ngoma chafu chafu. Potokea tofauti miongoni mwa Waislamu na tofauti miongoni mwetu, wanaenda wanashika hadithi ambayo ni dhaifu. Hawajali kumsingizia mtume. Wao hadithi, masala ya mustalahul hadith kwa watu wa bid'a, hili ni jambo ambalo walilitupa kitambo sana. Na ndio pale Abdullah ibn Umar anazungumzia kuhusiana na masala haya, anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ukitaka kufahamu masala ya ilmu mustalahul hadith, Abdullah ibn Umar anasema yenu nyinyi ni kufata yale ambayo mtume amewaachieni, wala msizushe mengine, kwani mmeshatoshelezwa. Dini imekamilika, haina haja ya ziada. Sasa mtu unapombana anakuletea hadithi ambayo hamna,